Msimbazi. Sasa kabla Jemedari kuongezea jambo hapa, namwona Angel Marcel anasema Jemedari, kipa wa Simba alicheza mipira mingi mno kwa miguu kuliko hata baadhi ya players waliokuwa uwanjani.
Sio kweli.
Ukiangalia saves za mkono tu huwezi kuliona hilo, lakini kuna mwingine pia Jemedari amebainisha hapa kwamba Jemedari anasema yeye anapima kipimo kwa golikipa kupewa man of the match ni saves ambazo amesave katika mchezo husika.
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli, mwambie.
Vipi golikipa wa Ken Gold, kwa nini asipewe tuzo katika mchezo dhidi ya Young Africans? Ni message hizo za wasikilizaji wetu katika kile ambacho tunaendelea kukizungumza Jemedari.
Sasa kama hajapewa si ndo katika makosa hayo? Si ndo
Kwa hiyo kama hajapewa katika makosa haya,
ni katika makosa. Mimi nimesema kwamba Boka alistahili.
hapana,
Kila mtu anasema Boka hakustahili.
patamu hapo.
Makosa tu hayo, ni katika makosa. Brother.
Yes.
Ndio katika mimi nilikuwepo kiwanjani, timu yangu JKT inacheza.
Naam.
Mtu aliopewa ni fullback. Lakini ukipima kule kiwanjani kulikuwa na watu wanamzidi yule fullback Januari Kilemile.
Oh.
Kila mtu alishangaa, yule fullback ndo kapewa. Ndio anasema kuna watu wanaangalia mpira sio namna gani.
Nakumbuka pia ilikuwa game ya Yanga na Kagera Sugar, alipewa Nasoro Kapama pia.
Na nikwambie, nilikuwa nataka kuweka issue ya huyo Angel Masea anasema goalkeeper kacheza kwa mguu.
Yeah. Yeah.
Basi Diarra angekuwa kila siku mchezaji bora. Kuna goalkeeper anacheza kwa mguu kuliko Diarra hapa. Anaitwa nani huyo goalkeeper? Yuko wapi? Kwenye nchi hii nani anacheza kwa mguu kwa umaridadi zaidi ya Diarra nani?
Ndio.
Lakini
Ateba hivi sasa ameingia kwenye
ndio nasema, yani unajua kwa goalkeeper kurudi suka pasia pasi ambayo itaenda itaguswa na watu wanne alafu itaenda ikawa goli, tukakupa hicho kigezo na wao.
naam. Eti Ateba tena. Kamara. Da. Yeah.
Hata huko ambako watu wanapiga kura kuna magokipa wanacheza kwa mguu kuliko kawaida.
Yeah.
Ushasikia goalkeeper anacheza anakuwa.
Jemedari, hilo tuliache.
You need to have an outstanding performance kwa goalkeeper kuwa hivyo, lakini yeye anaweza kuwa goalkeeper bora kuliko ni goalkeeper wa Azam.
Yeah.
It's okay. Lakini man of the match kwenye mchezo ambao uligusa wachezaji wa ndani wote mkoa 22, hapana.
Na labda mimi nikiongeza senti zangu mbili
Sawa.
Yeah.
kwenye hiki. Unajua Azam jana, tukiwa kweli hawakuwa na threat yoyote kubwa kwa Simba ambayo ilihitaji kitu chochote ambacho yoyote kati yetu hapa anakikumbuka kama match defining save kutoka kwa Kamara. Nadhani wote tunakubaliana hilo. Kwa kiasi kikubwa Simba kwa jinsi walivyokuwa wanacheza, ukiangalia kipindi cha kwanza dakika 14 goli linafungwa, kipindi cha pili dakika 46 tu quick start tena ile goli linafungwa. Kwa hiyo Azam hawakuwa na tishio lolote kubwa, na ukiondoa labda chance ile ambayo nadhani Fei alikaribia kugongesha, aligongesha mwamba, na ukiangalia ile wengi tulidhani kwamba ile ngoma inakwenda kupigwa kona, lakini
Aligongesha sawa.
Ndio.
baadaye ikawa ni goal kick kwa sababu Kamara kugusa ule mpira. Kwa hiyo unaposema kwamba Kamara ndio alikuwa man of the match, ni kwa kipi?
Yeah.
Ama ni kwa sababu tu man of the match lazima atoke kwenye timu ambayo imeshinda?
Na nikwambie Mkai, kitu cha kwanza cha goalkeeper ni kufanya save.
Naam. Kitu cha kwanza.
Yes, kuzuia mpira usiingie kwenye goli pale. Ndio jukumu lako namba moja.
Ndio kazi yake ya msingi.
Ndio ambalo tutakupima nalo. Hata kama wewe unapasia pasi, unacheza kulikoni watu wote unapiga chenga, lakini
Yani sawa na wewe uwe mlinzi alafu tukulaumu kwa chakula hakijaiva.
Yeah.
Wewe sio mpishi.
alafu mpira ukipigwa unaingia, alafu wewe ukipasiwa unaweka kifuani unapiga watu chenga, wewe hatuwezi kukupa man of the match kwa sababu jukumu lako namba moja limekushinda.
Yeah.
Hizi zingine ni extras, sijui distribution, kuanzisha sio mashambulizi, kupiga pasi sijui kwa nani, hizo ni extras. Jukumu lako la msingi ni kuhakikisha mpira hauingii, aidha kwa kukamata au kwa kupangua mpira uwe kona, kwa kutoa mpira uende ukaenda upande wa pili, sio kwa watu wakacheza.
Yeah.
Hilo ndio jukumu lako la msingi, na ndio maana kokote kule goalkeeper anaanza kupimwa kwa save.
Na ukitaka kujua hivyo unakumbuka Man City
Kwa hiyo ukitaka kusema hivyo kwamba anapimwa kwa saves, Simba ina defense bora. Afu Kamara from nowhere anaweza akapiga pasi moja, Ateba akascore goli. Utashindwa kumpa man of the match kwa sababu hajafanya saves?
nadhani
No.
Eh?
aliyefunga anastahili kuwa man of the match zaidi.
No, aliyefunga ndo man of the match.
Unajua pass
Kwa sababu ni sawa sawa na kusema tuna mechi ngumu, ameingia mtu jioni, umempasia mpira, amefunga, anapewa yeye man of the match au upewe wewe uliotoa assist.
pass ipigwe pass ya mita sijui 50, sijui 70, dakika 80, game bila bila, amepiga pass, Ateba na goli, Ateba ana score.
Yeah.
Nitampa kipa.
No, assist is an assist too.
Yes, hajafanya saves nyingi. Hajafanya.
Assist haina thamani na sawa sawa na goli. Kwa sababu hiyo assist what if
No.
No.
Sasa
unapiga pasi mita 80, si ndio?
Ndio. Ndio.
Inakwenda kwa Ateba. It doesn't score.
kwa hiyo unachotaka kutuambia, subiri.
Ndio nini hicho?
Kwa hiyo unachotaka kutuambia kwa sababu Kamara hashambuliwi sana, hadeserve kutoa tuzo ya man of the match?
Kwa mechi ya jana hajadeserve.
Jamani.
Sijasema jana. Yaani kwa sababu anachotuambia kwamba kipa ni saves, anapimwa kwa saves.
Yeah.
Simba haishambuliwi, ina defense nzuri.
Yeah.
Lakini kipa kapiga pasi moja ambayo imeamua mchezo. Kipa ana supply mipira kutoka nyuma vizuri. Utamnyima tuzo ya man of the match kwa sababu hajafanya saves?
Yaani
Jamani, mimi sinatoa mifano.
Yeah.
Diarra yuko hapa msimu wangapi?
Msimu wa tatu sasa huu.
Nikumbushe aliochukua man of the match mara ngapi?
Unaenda wa nne.
Lini amechukua man of the match? Nani ana supply mipira kuliko Diarra? Yupi huyo? Kwa sababu watu wamepewa msimu huu, watu ambao hawajui football.
Mimi nitakukumbusha jemedari.
Wanafanya hivyo vitu hawajui. They don't know football. Ndio maana
Nitakukumbusha.
Watu gani hao wanaotoa tuzo
hao wanaotoa tuzo, they don't know football.
Unasikia jemedari?
Sure, mimi nakwambia, they don't know football.
Mimi nitakukumbusha,
Ndio maana they are I don't know them.
unawajua?
Wanakuwa criticize kila eneo kwa sababu mostly wanakwenda wrong na kile kinachotokea kiwanjani.
Naam. Na kweli tuzo za safari hii za mchezaji bora wa mechi inapomalizika, nimeona mjadala ni mingi kweli kweli, watu wanatoa maoni negative sana.
Hicho anachokisema Hansi, yani kama ni mechi decider, mechi decider ni anayefunga goli tu.
No.
Yani wewe piga pasi vyovyote na kisigino, umepiga mita 50, if huyu mchezaji wa mwisho asingefunga, mechi inakuwa vile vile tu.
Okay.
Unakumbuka Man City, Pep Guardiola alimuondoa Joe Hart. Kipa aliyemleta alikuwa ni Claudio Bravo.
Yeah.
Sawa. Claudio Bravo alikuwa ni kipa mzuri mguuni, lakini alikuwa ana mistake nyingi ambazo zinasababisha timu ifungwe. Sawa. Akamuondoa akamleta Ederson. Claudio Bravo hakuondolewa kwa sababu miguuni hayuko sawa sawa.
Kwamba ajui kucheza, ndio goalkeeper ambaye anacheza mguuni vizuri zaidi, lakini mpira ukipigwa unaingia.
Mistake kwa sababu alisajiliwa akiwa kipa bora wa La Liga.
Ngoma inapigwa kutoka mbali.
Mpira unaingia brother. Amekuja goalkeeper mguuni anacheza, ikipigwa ana save.
Sasa
Ndio jukumu la msingi.
akamleta Ederson ambaye alikuwa ana uwezo ule ule kama wa Claudio Bravo mguuni, lakini ana kitu cha ziada ambacho ni kwenye kazi yake ya msingi.
Ndio. Yeah. Ana kitu cha ziada pia. Okay, sawa sawa. Naomba tuondoke hapo kabla ya kuungana na Nasibu Mkomwa mtaani kule yupo sawa sawa hapa. Naomba tumtazame Abdulrazak Hamza kwa pamoja hapa tutamtazama. Ni kitu ambacho nimepanga siku nyingi sana tumtazame. Kuna siku wakati naandika kwenye peji yangu ya Instagram kuhusiana na Chamou Karaboue, Shamwa Magori akaja kwenye ile peji kaandika hivi: hatuangalii jina la mchezaji kwa sababu huyu ni mchezaji wa kigeni, ila amebainisha hivi, mchezaji atapata namba kulingana na uwezo wake ambao atauonesha kwenye kiwanja cha mazoezi, awe mzawa ama wa kigeni.
Yeah, Shamoa. Yes.
Sisi Simba hatusajili kwa sababu huyu ni mchezaji wa kigeni basi lazima apate namba ya moja kwa moja, lazima ashindane ili apate namba. Sasa kiukweli Fadlu ameonekana kumkubali sana Abdulrazak Hamza. Kuna kitu gani cha ziada ambacho anacho zaidi ukimkompea na Chamou Karaboue?
Yes, mimi nadhani ndo nilipoti habari saa 8 usiku kwamba Simba wamekamilisha usajili wa Abdulrazak Hamza.
Naam.
Kusema ukweli, comment za watu chini na hususan mashabiki wa Simba zilikuwa negative kwa sababu hawakutaka tena kusikia majina kama haya. Walitegemea kuna center back la kigeni litatambulishwa, lakini wao wakaona Abdulrazak Hamza. Watu wengi sana walikuwa na criticize usajili wake, lakini kijana amekuja kuthibitisha kwamba jina halichezi.
Yeah. Yeah.
Ukihitaji beki mwenye kasi unampata Abdulrazak Hamza kwa sababu yeye, yes, Simba
Ndio. Tumbukize kwenye ubao hapo, twende kazi. No.
wanamchezesha kama left sided center back, wakati Che Malone nowadays anatumika kama right sided center back.
Yeah.
Msimu uliopita ilikuwa ni Che Malone ndiye alikuwa anacheza kama left sided and then Inonga ndo alikuwa anatumika kama right sided, lakini mwalimu ameangalia balance nzuri, Inonga amemswitch kucheza kama right sided and then mwenyewe Abdulrazak Hamza anatumika kama left sided.
Okay.
Huyu Abdulrazak Hamza pale timu ambapo inahitaji kutoka nyuma, ni aidha imekabiliana na pressing ya timu pinzani, inamhitaji zaidi Abdulrazak Hamza kwa sababu yuko comfortable akiwa na mpira mguuni, and then positioning awareness yake ndo kitu ambacho ni muhimu zaidi. Kwa mfano, timu pinzani inaweza ikaja ikampress upande huu wa kushoto, and then mchezaji mwingine ameweka cover upande huu, na yeye yuko under pressure kupokea mpira.
Ndio. Yeah.
Atakachokifanya atasogea pembeni zaidi, kwa sababu Zimbwe anakuwa ameoverlap, atasogea pembeni zaidi kureceive mpira.
Ndio.
Mara nyingi sana amekuwa anapokelea mpira kwenye hili eneo, and then akiwa na mpira hana papara, atachagua better option kama ni kwa fullback wake au ni namba 6 ambaye tayari amefungua, atapiga penetration, mpira utakwenda mbele zaidi. Na maana kwenye phase ya kwanza sasa hivi Simba wanatoka vizuri sana. Yaani kwenye transition huoni Simba wakiwa wanapoteza mipira nyuma, ni kwa sababu Abdulrazak Hamza yuko comfortable akiwa na mpira mguuni.
Yeah.
And then unahitaji kasi. Kuna muda Simba kwa sababu ni timu kubwa anaweza kuwa amefanya high line, wamesogea mbele zaidi, timu pinzani ikawakamata kwenye counter, ikapigwa pasi ndefu. Unahitaji kuwa na center back aina ya Abdulrazak Hamza ambaye ana kasi, anaweza kukimbia, ni aidha na winga au mshambuliaji.
Yeah.
Hamza ananionyesha kasi pia yuko naye. And then ni aina ya center back ambaye yuko very aggressive. Yani anafika kwenye matukio, ukihitaji mguu kwa mguu anafika. Amebarikiwa balance ya mwili, ana energy yeye mwenyewe, anakimbia vizuri, ana uwezo mzuri wa kusoma mchezo. That's why Chamou Karaboue ameendelea kusugua benchi.
Yeah.
Na Shamo hayuko benchi kwa bahati mbaya, ni kwa sababu kijana ana perform katika level ya juu. Juzi alivyopata shida akaingia Karaboue Chamou, uliona performance aliyoweka, kwa sababu anajua anayeanza sasa hivi anafanya vizuri. Kwa hiyo nikipata nafasi natakiwa kushow jinsi gani naweza nikafanya ili mwalimu aniamini.
Kabisa.
Lakini bado mwalimu ametuonesha jana kwamba huyu niliyemtoa kwa matatizo bado ana deserve kuanza, kwa sababu ananipa kile kitu ambacho nakitaka.
Okay.
So huyu kijana ambaye tunazungumza na miaka 21, Abdulrazak Hamza, kiumri ni mdogo, lakini ametangatanga kwenye timu nyingi. Sio amepita sijui Geita, sijui KMC, sijui Ndanda, baadaye sijui amepita Namungo, Mbeya, baadaye ndo ameenda South Africa.
Mbeya City pia huko alicheza pia. Yeah.
Imefika hatua kijana amechoka kutangatanga. Nao anaiona Simba ni sehemu sahihi ya kumpeleka next level.
Yeah.
Akimwangalia Baka, akimwangalia Job, anasema why hawa wamechukua nafasi mbele ya masenta back wa kigeni, kwa nini sio mimi? Kwa kijana ana mentality na ana perform.
Yes. Pongezi, pongezi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.